Gari shangaa, utanunua siku hiyo hiyo inakuangusha, siku hiyo hiyo inapotea, siku hiyo hiyo wanakutapeli. Lakini tunaposema ya kwamba jue sana Mungu ili uwe na amani, maana yake tunajua ya kwamba mbinguni utafika na duniani utaishi kwa raha, ukiwa na tumaini ya kwamba mbinguni nina uhakika nitamwona Bwana. Haleluya, haleluya! Hasa zaidi kwa nyakati ambazo tunaishi leo, hata kwenye wakati ambao tunaishi leo ni nyakati mbaya, nyakati za mwisho, nyakati ambazo zimekwisha, ambazo hakika zina furaha machoni petu. Tunapotazama ulimwengu tunaona umeyeyuka, umepoteana, adui wameinuka, wameanza kujionyesha zaidi, vitu vimeongezeka, mambo yameongezeka, kila kitu kinaonekana dhahiri. Vilivyokuwa vimefichwa zamani leo viko peupe. Unapotazama kama hayo, ujue kwamba Yesu yuko njiani, anakuja kuchukua watakatifu wake kwa ajili ya kwenda kupumzika. Sikiliza, hata kama tumesema kufa ni kubaya, lakini jua kwamba kufa kwingine ni kuzuri. Heri yule afaye katika Bwana, maana anao tumaini la kuishi milele akiwa katika Kristo, anao uzima, anao uzima. Haleluya!
Mbaya kuishi duniani alafu una uwezo wa kujua kwamba unaenda wapi.